Bwana jana ameandika ujumbe wa kutaka kujiuzulu. Wewe ni miongoni mwa, ukiacha kama yeye ni msemaji wa Yanga, lakini pia ni kijana wako, ni mdogo wako, ni mtu ambaye mnapiga sana story. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na swala hili la yeye kuandika waraka wa kujiuzulu ndani ya Young Africans?
Kwanza ni jambo ambalo la kustua. Nimeshuka kidogo baada ya kusoma ule ujumbe, baada ya kuona kwenye mitandao. Kimsingi nikaamua kuingia kwenye peji yake ya Instagram, nikakuta maandiko ambayo aliandika. Kikweli nilistuka kwa namna moja au nyingine. Ukiachia utani na ushabiki wa Simba na Yanga, lakini kwenye football Ali alikuwa na sehemu yake. Lakini lazima kufika mahala tukubaliane na mawazo yake, lazima tufike mahala tukubaliane na maamuzi yake, kwa sababu ni mtu ambaye amekaa kutafakari, ameitumikia timu yake Dar es Salaam Africans zaidi ya miaka miwili, ameamua kujiuzuru. Lakini mimi naona katika kipindi ambacho kilikuwa sio sahihi. Leo hii Ali amejiuzuru. Kuna msemo Ali ameuacha ndani ya Dar es Salaam Africans. Amewapa msemo kuelekea siku ya mwananchi, anasema hatuogopi. Leo na mashaka Ali ameanza kuogopa yeye.
Eh?
Leo Ali ameanza kuogopa yeye. Ali hayupo, ameondoka. Na hii bado inanipa mashaka captain ambaye amepewa jahazi kuliongoza. Liko Chumbe pale. Dar es Salaam unaiona iko chini, Zanzibar unaiona iko chini, alafu captain anasema mimi nanyosha nini? Mikono. Maana yake abiria mliokuwa humo nusu la hakuna, mnafanyaje? Na kwenda kuzama. Na safari ya Ali sio peke yake. Privadinho tayari ameshaandika barua bado kuipeleka kwa management ya Yanga.
Eh?
Na sio Privadinho, Alwatani. Nyinyi mnamjua, sio Alwatani Hamza, lakini mnielewe vizuri.
Abdulaziz.
Alwatani Abdulaziz naye ameshaandika barua. Na sio tu Alwatani, mainfluencer wote wa Dar es Salaam Young Africans, yule Kishakunaku mwalimu, yule Kitetete Mkude Shigodi Yanga, yule sijui Mfamau, yule sijui nani, nao washabwaga manyanga. Waswahili wanasema azimu alikujualo alikuli likakwisha. Mnapokuwa mahala panapokuwa wazee, mwape heshima yao. Mzee alisema mimi napiga kulu Jumaina, kila aliyefikiri, kila aliyesema, kila aliyetenda, kila kulu Jumaina. Ile inaitwa kulu Jumaina. Sisi maulama ukituuliza kulu Jumaina ameanza kufanya kazi shehe.
Kwa hiyo imeanza Kwa hiyo inawatafuna wote walo.
Na niwaambie akina Godi, mimi maswaiba zangu chao ndani Dar es Salaam Young Africans kimefanyaje? Kimekwisha. Unajua niwaambie kwa nini shetani alilaaniwa? Sababu shetani ya kulaaniwa, shetani alijiona na uwezo mkubwa kuliko nani? Kuliko Mungu. Na shetani alichokuwa anakiamini yeye ana uwezo wa kufanya lolote kuliko nani? Mungu. Kullu Jumaina imefanya nake nini? Kazi.
Kwa hiyo ndani ya Yanga shetani nani hapo?
Mimi sijazungumzia Yanga, niko na watu mifano.
Ah, okay.
Nimesema moja ya shetani kulaaniwa, shetani kukataa amri za nani? Za Mungu. Shetani alijiamini kwamba yeye anaweza kila nini? Kila jambo. Godi mdogo wangu anielewe. Siku niliposikia, siku nilipoona Haji Manara amerudi Dar es Salaam Young Africans, akili ya kwanza ilinijia na nikasema katika mawazo yangu, Ally Kamwe Yanga bye bye. Kama alishindwa Anthony Nugazi, kama alishindwa Bumbuli. Unajua ulipokwenda kumzungumzia Anthony Nugazi, unazungumzia watoto wa mjini.
Magwiji.
Gwiji kazaliwa Magomeni pale karibu na kwa Shehe Yahya mtaa wa Mikumi. Unajua mtu aliyozaliwa Magomeni umheshimu eh?
Lakini mwisho wa siku Anthony Lugazi amelala mbele. Akaja ndugu yangu mimi Bumbuli. Bumbuli ana sifa moja ukiachia elimu yake. Bumbuli ni msanii ambaye amesoma muda mrefu chuo cha sanaa Bagamoyo. Maana yake msanii siku zote na kawaida wanajua kuishi na nini? Na watu. Lakini Bumbuli kafanyaje? Leo amekuja mdogo wangu Ali Kamwe amelala. Anakuja Bilivadinho naye analala. Anakuja Ruwata naye analala. Kaka yangu Mtitu Mzaramo anajua vizuri lugha ya Kizaramo. Namkumbuka mzee Kondo Kipwata aliposema Yanga imara.
Sio imara, ibara. Mizaramo Yanga imara
Maana yake Kizaramo Yanga imefanyaje?
imekwisha.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa nini unasema hivyo Yanga imekwisha?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na bado tulipozungumza ubaya ubwela, sio neno, ni vitendo. Leo ubaya ubwela anafanya kazi, anafanya kazi, wataondoka. Juzi nilikuwa na ndugu yangu jana Masatu, aliniambia bwana, mimi nakwenda maeneo fulani, kuna nini? Akaniambia kidogo kuna usazi na kwenda kumuona. Dakika 20 ananipigia simu, anambia mdogo wangu niko Mbagala. Nikamwambia hujaenda? Ananiambia ile ubaya ubwela alivyokuwa anafanya kazi inatisha. Na niwaambie kila aliyehusika kuihujumu Simba Sports aliyekuwa ndani ya Yanga ataondoka. Aidha kichwa chini miguu juu ataondoka, aidha miguu pembezoni anafanyaje? Ataondoka.
Sasa mbona hapo kama Kisugu unawacha watu wanakuwa hawakuelewi? Maanake wanaondoka ndani ya Young Africans au uliowataja wanahusishwa kuondoka ni watu ambao walikuwa wanaihujumu Simba.
Nasema kila aliyehusika kuhujumu Simba atafanyaje? Ataondoka. Uwe ndani ya Simba utaondoka, uwe nje ya Simba utafanyaje? Utaondoka. Lakini niseme tu, Ali kuna pati yake alicheza vizuri. Katika usemaji wake alisema vizuri klabu yake, na ameandika rekodi nzuri kwenye timu yake kama msemaji. Kikubwa ni kumtakia heri huko aendako, ili kuhakikisha kwamba maisha yanakwenda vizuri, yanakwenda sawa sawa.
Ndio. Mimi nataka nifahamu kwa maana kizungumzia Haji Manara ambaye inasemekana ameenda kurudi. Mimi nimeangalia bio yake ya Instagram jana akiandika kama spokesman, maana yake akijitambulisha sasa kama ni msemaji wa Young Africans kwa mujibu wa peji yake. Zama zimebadilika. Kuna digital department kubwa ndani ya Young Africans, ukiangalia ina vijana wengi, kitengo cha wapiga picha kina Alwatan na vitengo vingine. Hali iliyopelekea kitengo kile kujiingizia fedha nyingi sana, especially kwenye sajili kama hivyo, akitangaza makampuni tofauti tofauti yakiweka fedha pale kwa ajili ya kuweza kujitangaza nao. Huoni kama hii itakuwa kama hasara? Maanake ukimwangalia Manara ni anakuwa kama ni mtu mmoja ambaye mwenye ushawishi, lakini tofauti kufanya kazi kama kitimu ni tofauti.
Mimi naamini Yanga ni taasisi, lakini katika taasisi zote ili ufanikiwe, maana yake lazima jambo la ushirikishaji liwepo. Alichofanikiwa hali katika kile kitengo, maana yake alikuwa anashirikisha, na ndio maana leo ukimwangalia ndugu yangu Godi Yanga analia. Leo ukimwangalia mwalimu hajaposti toka jana. Zile raha za kuitwa ofisini na afisa habari kwenda kuzungumza Dar es Salaam Afrika zimekwisha. Sifa ya Haji sio mtu wa kuwashirikisha watu katika jambo. Namjua, sio nazungumza kwa sababu mtu simjui, namjua. Wazazi wetu wamezaliwa katika mkoa mmoja, wazazi wetu wamezaliwa katika wilaya moja, wazazi wetu wamezaliwa kwenye kata moja, tofauti ya vijiji. Ye mama yake katoka Msowa, mimi mama yangu katoka Shungubweni, Firibiladi Nkana Intadi Murwa, kijiji kilichopoa hicho shekhe. Kwa hiyo jambo kubwa ushirikishwaji, je, utakuwepo?
Kwa hiyo moja ya hali aliyofanikiwa katika kuwashirikisha wanayanga katika jambo lao. Hivi wewe leo katika akili yako Haji anaweza kupita barabarani kwa mkuta Zakemu? Anacheza Kigoma.
Hapana.
Ally Kamwe unamkuta mkuti.
Namkuta.
Sasa Godi atacheza wapi Kigoma? Frank Yanga atacheza tena Kigoma? Lakini wacha wayakute. Huwezi ukaacha asili ya timu yako. Godi ni Simba.
Eh?
Mwalimu ni Simba. Sasa umekwenda katika timu ambayo sio ya kwao. Kinawakuta sasa. Walichelewa Bwana Ngoi,
Na msemaji zamani naye alikuwa kule, kwa hiyo eh.
walichelewa Bwana Ngoi, kawaambia rudini kwenye timu yenu, kawapelekea jezi jeupe.
Do.
Kwa hiyo kubwa lazima niseme kuna maisha ndani ya mpira na kuna maisha nje ya nini? Ya mpira. Kikubwa tumwombee Ali, ni kijana mdogo, mimi na imani kwamba atafanikiwa tu katika maisha yake.
Ndio.